Matsangoni boy.
Ah, hey. Wazidi kuwa na mioyo ya kuvunjika wao, lakini wawaache wasanii wafanye kazi zao. So wewe ukiongea, wewe ongea, mimi nafanya kazi. Na yani wewe tuangalie, wewe ongea, wewe ongea kabisa, wewe usiache, wewe ongea, mimi nafanya kazi. Tutajua bro, tutajua. Baba fuha na mlungu anaswi funda vimanya.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel ya Habari za Bango? Hii leo mtazamaji, tuko hapa Kalahari. Hii ni Melody Tamu Festival Season 2 na tuko naye Reagan Dandy mtazamaji. Mimi jina langu naitwa Ronald and the guy behind the camera anaitwa Paul Baya. Mambo vipi bro?
Popo, inakuwaje kaka?
Niko salama kabisa.
Yeah, nashukuru Mwenyezi Mungu bro.
Unazungumziaje tamasha la leo bro?
Bro, ni big love yani. Unajua ni mziki wetu. So mziki wetu bro, tukionyeshwa love kama hii, yani mimi mwenyewe na feel vizuri. So yani naweza sema ni huu ni upendo, huu ni upendo yani. Yani natuzidi hivi hivi, yeah.
Unajihisi vipi kushirikishwa kwenye tamasha kama hili?
Na natambulika na mziki wangu unathaminiwa, so nahisi kwamba ni kuna ule upendo wa kwamba basi huyu yule anafanya kazi, inabidi tujiunge naye ama inabidi ajiunge nasi ili tuweze kukamilisha ule utamu unaohitajika katika miziki yetu na katika tamasha kama hili. Nashukuru.
Matsangoni boy.
Ah, hey.
Unajihisi vipi kwa mashabiki ambao wanakupatia massive love and massive support?
Bro, yani mimi nasema ni Mwenyezi Mungu na nawashukuru sana. Maana bila wao siwezi kuwa na ile morale ya kuendelea. Unaelewa? Yaani wao ndo wananionyesha kwamba basi bro, tumeupokea mziki wako, so tupatie mwingine. Unakuta kama hawajaupokea vizuri wanasema lete mwingine tutaupokea. So wao ndo wanazidi kunipatia ile life ya kuendelea na pia kunionyesha kwamba sivyo ulivyoenda ni hivi, na mimi nawafuatilizia, maana wao basi ndo wanaoleta bwana.
Tumeona Manubazi amefanya collab na Adasa.
Yeah.
Je, kuna mpango wa Reagan Dandy kufanya collab na mmoja wa wasanii wa Bango?
Kabisa iko. In fact hiyo itakuwa ni mix fulani hivyo poa sana, sababu hata na data iko na flavor fulani hivyo ya kibango. So naona nikifanya na mmoja katika bango itaweza kuwa vibe nyingine ya hatari na fresh kabisa.
Msanii gani ambao ungependa kufanya naye collab wa Bango?
Ricky Melodies ni mzee mwenye nimemsikiza from way back na huwa na appreciate, alafu Manu Bias pia, yani hao wawili mimi na mind, yani hao jamaa wanafanya kazi zao. Yeah.
Mwaka huu wale mashabiki wako watarajie nini?
Watarajie rebranding fulani hivyo ya kupanda ngazi, na ngoma ya kwanza itakuwa inaitwa Huu Mwaka. So ketini mkao wa kula, huu mwaka tunai drop very soon. Ya yani hiyo ni kupanda ngazi, yani kuonyesha huu mwaka kuna tofauti fulani.
Unatoa ngoma kali kila saa. Unawezaje kutoa ngoma kali kila wakati?
Ni inspiration jambo la kwanza, na pia kufeel mziki wenyewe unaofanya ni passion. So mimi nikitoa kitu ambacho kinanifurahisha, nikikitoa kule nje kinapata ile love, sababu nimekitoa katika moyo bro. Nimekitoa katika moyo, alafu mimi husema ni Shamulungu sababu yeye ananitumia mimi katika chombo kuweza kueneza mziki kama huu. Maana mimi am all about message ambao ni inspiration, ni entertainment, ni educative. So napenda nicheze hapo lineage ya sanaa, yani nielimishe, niweze kuburudisha na niweze kupatia watu motisha. So mimi hupenda kuchezea hapo yani.
Unahisi hizo collab ambazo wasanii wa Bango wanafanya na wasanii wa kizazi kipya utapeleka mziki wa Bango to the next level?
Inafaa iwe hivyo sababu Bango, respect to the legendary Mzee Ngala, na anazidi kuendelea. So kama yeye anazidi kuendelea, mbona sisi tusimwambie basi tumekupokea babu, tunaupeleka? So inabidi yani iwe usonge zaidi. Bango isonge, kaya hip hop isonge, Migiriama rap isonge. Yani hii genre ya Kimijikenda ama hii genre ambayo inabeba mziki wa pwani inafaa ishikike to the outside world.
Matsangoni boy.
Hey, mwenye mozi. Mwenye mozi.
Kuna wale wananchi wa pwani hapa wanasema kwamba wale wasanii ambao wanaimba mziki wa Kigiriama hakuna mahali ambako utafika. Unawaambiaje?
Wazidi kuwa na mioyo ya kuvunjika wao, lakini wawaache wasanii wafanye kazi zao. Maana msanii ana nia zake mwenyewe zenye ako nazo katika moyo wake na wewe huzijui. So wewe ukiongea, wewe ongea, mimi nafanya kazi. Na tuone wewe utaongea, mimi nafanya kazi. Ni nani anafaidika hapo? Yani wewe tuangalie, wewe ongea, wewe ongea kabisa, wewe usiache, wewe ongea, mimi nafanya kazi. Na Na mimi ninavyofanya kazi, tuone kama kuongea na kufanya kazi ni kupi kuwalipa. Tutajua bro, tutajua. Baba fuha na mlungu anaswi funda vimanya.
Na kwa serikali ya kaunti ya Kilifi, je, ina support mziki wa Coast?
Yeah, of course imeanza juzi. Big shout out to CS wa Health, Sports and Culture. Ameweza kukuja vizuri. Juzi ameandika katika mitandao kwamba anatambua talent na talanta ziinuliwe. So nasema ni mwanzo mpya katika Kilifi, katika sanaa kuinuliwa na hiyo design. Maana juzi walipeleka vijana wetu wengine pale 10 over 10 kina wanajitagiria mageng. So mi naona ni mwanzo mpya ambao tutaweza pia sisi kufika pale tunapohitaji kufika. Yeah.
Na unawaambiaje waandaaji wa tamasha hili la leo?
Jambo la kwanza mi nataka kusema shukran sana. Kuna partnership ya Kaka Brayo, kuna Jimmy Ngala, kuna Ricky Melodies, waliketi wakaona ni vizuri tuweze kuungana na mwenzetu Reagan Dandy. Kuna Radio Kaya, kuna wengi ambao pia sijawataja, lakini mimi naweza sema nashukuru sana kwa part of this, na nashukuru sana kwa kuweza wao kujileta pamoja kuweza kuleta tamasha kama hili. Umoja wetu ndio unaohitajika na mafans wetu, so inabidi tuzidi kuwa na ule umoja ili mafans wetu waweze kushiba mziki wetu vizuri.
Hivi majuzi koti kuu iliamuru kwamba wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja wawe na muungano wa kutetea maslahi yao na matakwa yao pale. Usemi wako ni upi pale?
Hainihusu hiyo. Hainihusu hiyo.
Una usemi kwa hilo?
Hainihusu. Hainihusu hiyo.
Unaombeaje watazamaji wa habari za Bango?
Endeleeni kupenda mziki wetu, endeleeni kupenda asili yetu, endeleeni kupenda tamaduni zetu, maana hizo ndo zinaturepresent, hizo ndo reality yetu. Tusipende za wengine, yetu ni hizi tunazozisikiza, hizi vijana wetu wanazozitengeza, hizi ndo sisi na hizi ndo sisi, ni tuzipende kama wale wengine wanaopenda kwao, ndo maana sisi tunawasikia. So sisi inabidi tujipende kwanza ndo tuweze kufika kwenye tunataka kufika. So bless sana, nawapenda mafans nyote, yani oe ni shamulungu fuhaswe.